Na sisi tunapopokea mwili na damu ya Yesu, tufanye agano la kutembea na wewe na kuandamana na wewe katika mwaka huu. Utusafi yote ya kale na utuondolee giza yote katika Kristo Yesu. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote wazijua na siri zote wasifahamu, twaomba ukatakaze mawazo ya mioyo yetu kwa kuijaza na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukupenda kikamilifu na kulitukuza jina lako takatifu. Na ni kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Na tuketi tafadhali. Wapendwa katika Kristo, tuko hapa na ili tukalimbie meza takatifu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapofanya hivi ni vyema kukumbuka kuwa sakramenti hii ni kumbukumbu la dhabihu ambayo Kristo alitoa kwa ajili ya dhambi zetu, njia ya rehema kwa wale wamwaminie na waaminie kifungo na ahadi ya umoja pamoja naye na pamoja na kila mmoja kama kiungo cha mwili wake Kristo. Na kwa sababu hizi ni lazima tuje kwa maarifa, kwa maana tukifanyika sehemu ya Kristo hatutaweza kufanyika katika dhambi. Na vile vile tuwe na imani nyingi, tutumbu dhambi zetu, na hata tuwe na upendo mwingi kwake Bwana na kwa kila mmoja, bila kukumbwa na mawazo ya uovu wowote wala kuwa na kiburi au kujiona watakatifu, bali tuwe na ufahamu wa udhaifu wetu na kujihurumia kutokana na dhambi zetu, na kwa unyenyekevu tukiweka imani yetu mbele yake Kristo na kutafuta rehema zake. Na kwa hivyo basi ningetaka kila mmoja wetu akaweze kupata nafasi ya kuungama dhambi zake na vile vile kujitoa nafsi yake kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na ili azidi kubadilishwa naye katika mawazo na hali zote, akafanyike mwana wa Mungu. Pata nafasi ya dakika moja, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana natamani kuunganishwa nawe Kristo, niwe mwili wako, niwe sehemu ya mwili wako. Ninapoupokea mwili na damu yako nikahesabike mmoja wa watakatifu. Tell God to forgive you all that you may have committed, that you may start this new year as a child of God and in holiness. Katika jina la Yesu. Wakati twatubu dhambi zetu, Bwana anatupokea, na kama vile Yesu Kristo alisema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Kwa hivyo njoo kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Na yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na tuombe. Hatutarajii kuja kwa meza yako takatifu, Baba Mungu mwenye rehema, tukiwa na utakatifu wetu, bali katika huruma zako nyingi na kubwa twaja kwako. Hatustahili hata mabaki yaliyo chini ya meza yako, ewe Bwana, lakini wewe Bwana yule yule ambaye fadhili zako ni za milele, twaomba msamaha wako na ili ukaweze kutupokea kama vile ulivyoweza kumpokea mwana mpotovu, na ili tukahesabike wanao na tufanyike wapya katika mwaka huu mpya. Na kwa hivyo wewe Bwana tujalie, na kwa imani tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo, kwamba tutakazwe ili tuweze kusafishwa katika nafsi na roho zetu, na daima tuishi ndani yake Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Ndugu zetu na wapendwa katika Kristo, tumeungama dhambi zetu kwake Mwenyezi Mungu na tumesikia neno lake la msamaha na rehema, na ametupokea mimi na wewe kwa sababu tumemjia tukiwa ndani ya mwanawe mpendwa Kristo Yesu. Na kwa hivyo tumkaribie kwa imani na tupokee sakramenti hii takatifu, na ili itupe utulivu kwa utukufu wake Mungu, na katika imani tukaweze kujua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sikilizeni maneno ya ushirika mtakatifu kama yalivyonenwa na Mtume Paulo. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana wetu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega na akasema, huu ndio mwili wangu uliovujika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe na akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Kwa sababu hiyo, ili tuweze kutimiza ahadi yake kwa haki na furaha, hebu tufuate mfano wake kwa maneno na matendo, katika jina lake Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama vile Bwana wetu Kristo usiku ule alitolewa, aliweza kuchukua mkate na hata kikombe na akazitia wakfu kwa matumizi matakatifu na siri. Na kama vile alivyokwisha kushukuru na kuzibariki, hebu nasi tumkaribie Mungu na kumtolea zara zetu. Inueni mioyo yenu, zote tuseme twainua mioyo yetu kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu, zote tuseme ni haki na wajibu wetu kufanya hivyo. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahali pote kukutolea shukrani kwako ewe Mungu Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa milele, uliyeumba mbingu na dunia pamoja na binadamu kwa mfano wako, na ambaye kwa upendo unaviachilia vyote ulivyoviumba. Zaidi ya hayo, twakusifu kwa upendo wako kwetu sisi wanadamu wenye dhambi, ya kwamba ukaweza kumtoa mwanao Kristo Yesu na ili aje hapa duniani kama mwanadamu akaweze kutuletea ukombozi kupitia damu yake. Twakusifu Baba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye kupitia kwako tunafahamu kuwa ametutia muhuri katika ubatizo ili tuwe wako, waliochaguliwa na kuyatangaza matendo yako makuu. Na kundi lote la mbinguni linashangilia kwa delemo milele na milele likisifu kwa kusema zote pamoja, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu huu na wewe, ewe Bwana uliye juu. Twakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu, ewe Bwana, ili atutakaze na kutakaza hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaoumega uwe ushirika wa mwili wa Kristo, na hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapopokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake, na pamoja na mibaraka yake yote tuweze kukua katika neema. Na hapa pia basi twajitoa wakfu nafsi zetu na miili yetu ili iwe kafara iliyo hai na takatifu yenye maana. Na twaomba kuwa kwa huruma uikubali hii ibada yetu ya shukrani na sifa kama ushirika mmoja wa waaminio walio mbinguni na duniani. Twakuomba upate kulitimiza ndani yetu na ndani ya watu wote kusudi lako la upendo wa wokovu na ahadi zako ambazo unawaahidi wakupendao wote. Kwa maana twaomba katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye kwake na Roho Mtakatifu iwe heshima na utukufu sasa na hata milele. Amen. Sasa wapendwa, kulingana na desturi takatifu na agano na agizo lake Mwenyezi Mungu, tunafanya hivi. Yeye usiku ule alitolewa, aliweza kutoa mkate, na alivyokwisha kushukuru akaumega na akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliovujika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kila mara kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme amen.
Blessed be the name of the Lord. He is worthy to be praised and adored.
Be praised and adored.
And so we lift our holy hands in one accord,
So we lift up our hands, one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed, blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord.
He is worthy to be praised and adored.
He is worthy to be praised and adored.
And so we lift our holy hands in one accord,
So we lift up holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
singing, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe na akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mara kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme. And therefore, as you receive from this cup, let you remember that the Lord is making a new covenant with you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
He has done great things. He has done great things.
He has done great things.
He has done great things.
He has done great things.
Bless his holy name.
Blessed be
He has done.
He has done great things.
He has done great things. He has done great things.
He has done great things.
He has done great things.
He has done great things.
Bless his holy
Praise his holy
name.
name.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu.
Yesu, sifuni jina lake.
Sifuni jina lake.
Amen. Baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu ya kila mmoja wetu. Msamaha wa dhambi ukajie kila mmoja wetu, na uwepo wake ukaandamane na kila mmoja wetu tunapoupokea mwili na damu ya Yesu. Tuseme, As usual, we will have 4 stations, 2 in front for the people that are on this side, on my right, and one for the others on this side. Vile vile pale juu tutakuwa na hiyo nafasi, watu wapitie hapa katikati, na ninaona kama wanaweza rejea mahali ambapo wale dada wawili wanarudia. Wote wakija wakikujia upande huu, kama watakubali wote wapitie hapa katikati, hakuna haja ya kutoka nje, watarejea kupitia hiyo stairs na Bwana ataweza kutubariki. Hata wale wako hapa chini watapanda pale stairs, wapande juu, watelemke, waje waketi, na Bwana atatubariki. Vile vile wale wengine wako upande huu, kule kutakuwa na one station. Nyote mkikubali kupitia upande huu, hata wale wako mwisho waje wapitie hapa katikati, warejee hapo, wapande na stairs, warejee kwenye vikao. Bwana awe nasi.
He has done great things.
Hallelujah.
He has done great things. He has done great things.
He has done great things. Praise His holy
Bless his holy name.
name.
He has done. He has done.
He has done great things.
He has done.
He has done great things.
He has done great things. He has done.
He has done great things.
He has
Praise His holy
holy.
name.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu.
Amefanya, amefanya maajabu.
Amefanya maajabu. Sifuni jina lake.
Tuomba mje hapa juu na ili hii bucket iwekwe katikati. Na Bwana Kamotho utahakikisha hata chondo cha kupeana meza ya Bwana ziko, za kupeana sadaka kwa ajili ya meza ya Bwana ziko seti, na Bwana atatubariki. Hapa katikati kuna bucket ya maji. Mkikuja hapa kwa altar mtapokea mkate. Ya Elder Mathenge, come on this side. Hapo kuna mkate. Mkate ndio wastahili kuwa mwisho, mwisho kabisa. Elder Kirubi. Kaa hapa, kaa hapa Elder Kirubi. Kaa hapa ulikuwa. Elder Jeremiah unaweza enda pale juu. Ama ni wengi? There are two already. Okay. Yeah, you can be there. You can be there where you are. Pale elders ni wawili wa divai. Okay, sawa sawa. Mnapochukua kikombe usirejeshe, usirejeshe kwa tray, unaenda nayo hapa katikati utapata bucket ya maji, hapo ndipo utatumbukiza kisha uelekee katika mahali pako pa kuketi kwa utukufu wa Bwana. Karibuni wapendwa katika uwepo wa Kristo, na ili mkaweze kubarikiwa kwa meza takatifu ya Bwana. Amen.
Wastahili Bwana, wastahili,
Wastahili Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili Bwana,
na ulibeba
ulibeba mzigo langu, sasa ni huru. Wastahili Siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na neema tele. Jawa na neema na neema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na neema tele. Umejawa na neema na neema tele. Umejawa na neema na neema tele.
Kama si upendo wako ningekuwa
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Yaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kuokoa. Oh, damu yaweza damu. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Hiyo damu yaweza damu. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza na kuponya. Oh, damu. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Oh, we give you glory, we give you glory and the honor.
We give glory, we give you glory and the honor.
Glory, we give you glory and the honor. We give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Bwana atangaza maneno haya kwenu kwa mwaka huu mpya, ya kwamba hamko peke yenu, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama na mumehesabika wana wake. Kwa sababu hiyo mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Kisha Yesu akasema, neema yangu ya kutosha, kwa maana nguvu zangu zimekamilishwa katika udhaifu wako. Yeye ashindaye nitampa ruhusa ya kukaa pamoja nami kwenye kiti changu cha enzi, kama vile Mimi nilivyoshinda na sasa nimeketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Na tuombe. Baba Mungu wetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, twakushukuru kwa vile umetupatia chakula cha kushibisha nafsi zetu katika meza yako takatifu. Twasema ni asante kwa kufanya agano na sisi ya kwamba utatembea na sisi katika nuru yako mwaka huu mpya. Ndiposa Bwana twajiashiria sisi wenyewe katika ukuu wako na uwepo wako, na ili ukatuelekeze katika njia zako hasa katika mwaka huu mpya. Uandamane na sisi katika majaribu yote tuwe washindi. Uandamane na sisi ewe Bwana, ukajidhihirishe kuwa Mungu wetu kila wakati na mahali pote. Uandamane na sisi katika kila sehemu ya maisha yetu, katika kazi zetu, familia zetu, ukijitukuza ewe Bwana kwa matendo yako makuu. Ukaandamane na sisi katika hali ya huduma yetu ewe Bwana, na ili wote wakituona Baba wa mbinguni wanajua kwa hakika tunayemhudumia Mungu aliyejawa na nuru nyingi, na ili tuhesabike wenye haki, na vile vile tukaweze kuleta nuru na baraka kwa wengi kama vile ingekupendeza wewe. Tunakupa utukufu na shukrani na sifa kwa ajili ya wema wako mkuu, na tunakuruhusu ewe Bwana ukapenye katika nafsi zetu, na ili ukaweze kuelekeza mioyo yetu, ukatusaidie kila wakati kutubu dhambi zetu katika nafsi zetu ewe Bwana, na utuelekeze katika hali ya utakatifu, kwa maana watuita katika utakatifu kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Tushirikishe na mwanao Kristo Yesu katika utukufu wako, na ili tupokee utukufu wako kila mmoja wetu, na maisha yetu yakaweze kurahisishwa na wewe. Twakuomba kwa unyenyekevu ukaweze kutukubali tunapojiweka wakfu tena kwa utumishi wako, na utusaidie kwa neema yako ya mbinguni, ili nasi tuweze kuendelea siku zote katika ushirika huu mtakatifu na kuishi kwa ukuu wako kutoka sasa na kuendelea, na ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu na wengine wakujue kupitia sisi. Katika jina lake Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sasa wapendwa, ninawakabidhi ninyi nyote katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Nuru ya Bwana na mwangaza wake ukaandamane pamoja nanyi mnapojitoa kutembea katika nuru ile, mnapotafuta utakatifu wake Mwenyezi Mungu, mnapojitoa kufuata amri zake kila wakati na kuepukana na uovu na dhambi, mnapojitoa na ili Bwana akaweze kuwatumia kwa ajili ya wengine waweze kuona nuru yake Kristo. Baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siwe nanyi na zidumu kwenu, ziandamane na nyinyi katika mwaka huu wote mkitembea katika nuru yake Bwana. Ziandamane na nyinyi katika familia zenu, ziandamane nanyi katika maisha yenu na kazi zenu, zikaweze kuwafusha kutoka kwenye kiwango kimoja mpaka kingine, na ili utukufu wa Bwana ukaonekane katika maisha yenu. Mwaka huu ukaweze kuwa wa kipekee kuliko miaka ingine yote. Utakuwa ni mwaka wa kumbukumbu ya kwamba ushindi wa Bwana umeweza kuonekana katika maisha yenu na ahadi zake zimetimia. Mjawe na furaha mahali popote mtakuwa, na ukuu wa Bwana ukaonekane na kila mmoja wenu. Amani ya Bwana ipitao ufahamu wa mwanadamu iwe juu ya kila mmoja wenu sasa na hata milele. Amen. Getudu wa Kamau. Come, CIIKO Congregation. Come, Kasarani Central Parish. Let us walk in the light of God. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na jina lako, turudi congregation, tumalizie na parokia, au sio?
Taja jina lako, come kanisa lako, come parokia yako, kisha tumalizie sehemu hiyo ingine. Na usio Should we do a rehearsal?
Thank you for your favor. And thank you for your love and everything you've done for me. There is no